Yaweza kuwa umeplay hii video kwa sababu umeibiwa simu au umepoteza simu yako, au yaweza kuwa hujaibiwa wala hujapoteza, lakini unataka utazame ili ufahamu, je, ukija kuibiwa ufanye nini? Yes, welcome, upo sehemu sahihi kabisa. Nimetengeneza hii video kwa sababu kuna mwenzangu ambaye alipoteza simu na maamuzi ya haraka kaona ni kunifuata na nieleze ili niweze kusaidia yeye aipate simu yake. Hakukosea. Alinieleza kuwa ni vipi naweza nikapata simu yangu iliyoibiwa, kwa sababu ninakumbuka namba ya simu, pia ninakumbuka email na ninakumbuka mpaka IMEI ya hiyo simu. Nikamwambia vizuri, kwa sababu una vitu muhimu vyote ambavyo vinaweza vikasaidia simu yako ipatikane. Na nikaanza kumdadavulia kimoja kimoja, nikianza na Gmail account. Nikamwambia unaweza ukapata simu yako kwa kutumia Gmail account kama unaikumbuka, kwa kutumia application inayoitwa Find My Device kwenye simu nyingine, then utafute simu yako iliyopotea au iliyoibiwa. Na akaonyesha sura ya matumaini. Isipokuwa ubaya ni kwamba kwa kutumia hii application unaweza ukapata tu simu yako ikiwa simu yako ipo location on, imewashwa data na simu yenyewe ipo on, vitu vitatu. Hii ikamvunja moyo kwa sababu mtu kama ameokota hiyo simu au ameiba hiyo simu, hawezi akawasha data on, hawezi akaweka location on, hawezi pia akaitumia bila kuirestore. Hii ikamfanya aulize, je, vipi kuhusu njia zingine ambazo vitu vyake pia ninavyo? Nina namba ya simu ambayo line ilikuwa kwenye hiyo simu kabla ya kuibiwa au kabla ya kupotea, lakini pia nina IMEI ya hiyo simu. Nikamweleza pia kwa kutumia hivyo vitu ndo njia rahisi sana kupata simu yako na njia ya uhakika 100% lazima upate simu yako kama una vitu viwili, IMEI namba ya hiyo simu au una namba ya simu ambayo ilikuwemo kwenye hiyo simu. Akataka maelezo zaidi, hii inafanyaje kazi? Nikamweleza pia usidanganyike na movie nyingi kama zinavyotukaririsha. Filamu, movie series zimekuwa zikitudanganya sana, na wanaoelewa wanajua kwamba hiki kimewekwa kwa sababu ni movie, lakini hiki kingine ni uhalisia. Na uhalisia uko hivi: namba ya simu haiwezi ikasaidia mtu akutraki au apate location uliopo. Hizi tumekuwa tukiona mara nyingi sana, lakini sio uhalisia. Uhalisia ni kwamba waliotutengenezea hizo laini, maanake kama unatumia laini ya Voda, basi hao Voda wanaweza kukusaidia uipate laini yako ndani ya dakika chache sana. Yaani wanajua tu kwamba laini yetu ipo kwenye simu fulani muda huu, na hiyo simu muda huu iko sehemu fulani, hivyo wanatambua.
It's simple, really.
Na hakuridhika na maelezo yangu, ikabidi aulize, mbona nasikia kuna watu wanaitwa mahaka na wanaweza wakajua sehemu uliopo ukiwa unatumia mtandao tu unapita kwenye internet. Ikabidi pia nimpe maelezo muhimu kwamba hao watu pia wanaweza kujua sehemu uliopo kwa kutumia IP address. Hata wewe unaweza ukajua sehemu ya mtu mwingine aliyopo kwa kutumia address yake, sio namba yake ya simu. IP address itafanya mtu ajue location yako ikiwa tu umewasha location, pia umewasha na data. Manake kama hujawasha data, kama hujawasha location, haifanyi kazi yoyote na hawezi akatambua. So haina msaada. Tunazungumzia kutafuta simu ambayo mtu aliyeokota au aliyeiba ameizima kabisa au amerestore, ameiflash, yani ili awe huru nayo, lakini hatakuwa huru nayo kwa sababu police will be there. Na baada ya hapo alinishukuru sana, japo sikusaidia simu yake kupatikana, ila nilimsaidia vitu viwili. Cha kwanza nilimsaidia ni namna gani anaweza akaipata simu yake. Cha pili nilimsaidia aache kuzunguka kwenye mitandao na kutafuta jinsi ya kutafuta simu iliyopotea, simu yangu imeibiwa nitaipateje kwa kutumia IMEI ambavyo havina msaada, na aache kutazama video nyingi za YouTube ambazo zinaelekeza jinsi ya kupata simu, lakini huwezi kuipata kwa kutumia hizo njia, kwa sababu uhalisia ndo huo ulioelezwa hapo mwanzo. Hata wewe pia unaweza ukawa hujapenda hii video kwa sababu haijafanya upate simu au haitafanya upate simu, lakini itakufanya ujue nini cha kufanya baada ya kupoteza simu au baada ya kuibiwa simu. Kama hujanielewa pointi yangu ninayoimaanisha ni kwamba kama umepoteza simu au ikiwa umeibiwa simu, hatua za kwanza kuzifanya badala ya kutafuta watu ambao ni wataalam na ukaangukia kwa matapeli, kwa sababu lazima tu utapeliwe. Ukikutana na tangazo mtu anakuambia tunatafuta simu zilizopotea, tunarudisha simu zilizopotea, lazima akutapeli kwa sababu hawezi. Wanaoweza kufanya hivyo ni serikali na watu wako wa mtandao. Badala ya kutafuta website, sijui unatafuta website ambazo zitakwambia weka hapa namba ya simu then tafuta simu yako ilipo. Lazima tu kwenye hizo website Utatapeliwa au utapotezewa muda. Utaambiwa lipia, itaskani afu itakwambia lipia ili uone, au itakwambia ili uone sehemu ilipo tumeipata, lakini ili uone share kwa watu kadhaa, share kwenye magrupu, sijui fanya survey, ambapo ni nothing. Sasa hatua ni mbili tu. Unaweza ukaripoti kituo cha polisi kama umeibiwa simu, au ukapiga simu kwa kutumia simu ya mtu mwingine, ukapiga simu polisi kwamba simu yangu imeibiwa, IMEI ni fulani, au ukapiga simu kwa watoa huduma wa mtandao wako ukawaeleza kwamba nimeibiwa simu, namba yangu ni fulani. Ni rahisi sana zaidi ya watu wanavyofikiriaga, na sijajua kwa nini watu wanaendelea kuzunguka kwenye mitandao. Kama umekutana na hii video, bahati yako umebahatika, na nadhani hutozunguka tena, na kama ulishawahi tapeliwa hutotapeliwa tena. Kama umependa video gonga like alafu subscribe, lakini kama hujapenda video pia unaweza ukacheki hiyo hapo nyingine juu ambayo inaelekeza jinsi gani ya kutumia Find My Device.